Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 4 mwaka 2026. Tunasoma Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mpaka sura ya 22. Leo tunaona Ahabu mfalme wa Israeli akimshawishi rafiki yake Yehoshafati mfalme wa Yuda ili waweze kwenda kupigana na kuiteka Ramothi Gileadi. Rafiki yake mfalme Yehoshafati akamwambia kwanza tuwaulize manabii kama tuende au tusiende. Na kwenye huo mji kulikuwa kuna nabii wa Mungu ambaye anaitwa Mikaya. Ahabu alikuwa anamchukia sana Mikaya. Anasema huyu kila kitu ananiambia mimi kibaya. Hao wenzao wananiambia mambo mazuri, lakini yeye ananitabiria mambo mabaya. Basi akawaita wale manabii wake ambao yeye anawapenda. Maana anasema wale huwa wanamwambia mazuri siku zote, hawamwambii mabaya. Wale manabii wote wakamwambia kwamba aende kupigana. Akaitwa nabii Mikaya, akaonywa kabisa, usije ukamwambia mfalme maneno mabaya, mwambie tu mambo mazuri. Mikaya alipofika kwanza alisema haya, uende ukapigane. Akasema hebu sema ukweli hapa kabisa, kama ulichosema ni cha kweli. Akasema ah, kama mnataka niseme alivyosema Bwana, usiende. Lakini Ahabu hakusikia. Yeye na mwenzie walienda vitani, hatimaye walipofika huko walipigwa wakafa. Ni nini ambacho tunajifunza siku ya leo? Huwa tunatamani sana kusikia mambo mazuri tu, tuambiwe mambo mazuri, lakini huwa ni watu ambao hatupendi kuambiwa ukweli. Wewe unapenda unapoenda kanisani uambiwe mambo tu ya baraka, pokea nyumba, pokea magari, utafanikiwa, utastawi, lakini hupendi kuonywa, yaani hupendi kuambiwa ukweli. Muumini akiambiwa ukweli na mchungaji wake anamchukia mchungaji. Akiambiwa ukweli na washirika wenzie anawachukia washirika wenzie, hataki hata kuwaona. Mwingine anaacha kabisa kwenda kusali kwa sababu tu alionywa na kuambiwa ukweli. Mtumishi wa Mungu huwa haiendi hivyo. Yaani Mungu anatupenda, kwa hiyo anatupa baraka ndiyo, anatupa mafanikio, lakini pia unapokosea anaruhusu watumishi wake wakuonye. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba hapa umekosea, unatakiwa uende hivi, mtii yule kiongozi wako na ufuate vile ambavyo amekuelekeza. Kama unashindwa kumtii yeye, je, Mungu ambaye haumuoni utaweza kumtii? Utii unaanzia ngazi ya chini kabisa, pale mlinzi wa kanisani kwenu. Haya, kuna wale maashas. Ashas amekwambia usikae hapa, nenda kakae pale, unamgomea ashas. Wewe unamdharau yule mtumishi wa Mungu, lakini Mungu anakuangalia. Ndio maana unaona kuna maombi yako hayajibiwi, kumbe kwa sababu ya ujeuri wako na kiburi. Mtii mtu yeyote, hata aliye chini yako. Hongera sana, tumemaliza kitabu cha Wafalme wa Kwanza na kutakia siku njema, tukutane kesho.